Sasa tuanzie hapa gereji, tunamuona Ejiofor anagombana na mteja wake. Baada ya Ejiofor kutengeneza gari hilo, ila mteja ameondoka nalo tu hajafika mbali likazingua. Ndio amerudisha tena gereji na kumwambia Ejiofor lipone, la sivyo atampeleka polisi kwa utapeli. Na mchizi akapambana sana na akarekebisha hilo gari likapona, na akamwambia bosi ampoze hata hela ya maji basi, ila akuambulia hata 100. Mida kidogo akaja Chifu Emeka na ndinga yake kali. Huyu ni rafiki mkubwa wa Ejiofor. Ila leo amekuja amependeza sana hadi Ejiofor anajiuliza huyu ndio Chifu Emeka au? Akamchukua na kwenda baa kupata 1 2 3. Na ukiwa wanapiga story wanaingia mabinti wawili, Ngozi na Nneka, wakiwa na vipeperushi vyao. Na Ejiofor anashangaa kumuona Ngozi, anamuuliza kama ameolewa na pasta wake. Ila anajibiwa pasta kaoa mtu mwingine. Isitoshe ana umri wa miaka 70 huko, iweje amuoe binti kama yeye? Na mwisho Ngozi anawapa mwaliko wa kuja kanisani kwao, kuna mfungo wa siku 21 wa kufunga na kuomba. Ejiofor akamwambia mbona watu wamefunga na kuomba ila hali ya uchumi bado haibadiliki wala nini, ipo pale pale. Na Ngozi akamwambia atamani kumuona kanisani, na wakaendelea kugawa vipeperushi vyao. Ngozi na Nneka wakiwa njiani, Nneka anamkumbusha rafiki yake kuwa aliwahi sema kuwa Ejiofor ndio mume wake ambaye Mungu amemuonesha, ila mpaka sasa hivi hakuna chochote kile. Isitoshe amewakataa na kuwafukuza wanaume wengi sana mlangoni kwao, akidai Ejiofor ndio future husband wake. Ila kiko wapi? Wakati kanisani kwao wanaume wacha Mungu wapo wengi tu, wanakesha madhabahuni kama yeye, ila nao amewakataa. Umri unazidi kwenda hajaolewa, na marafiki zao karibia wengi wameolewa. Inakuwaje kwake? Ila Ngozi akasema Mungu akitaka kwa wakati wake ataolewa. Ndiyo, nakumbuka kitabu cha literature cha Ngugi wa Thiong'o cha You Will Marry When I Want. Ngozi anaongea na mama, anamwambia rafiki yake Nneka anaolewa na Chuka. Hivyo yeye hapa anatafuta nguo ya kuvaa, maana Nneka na Chuka wanaenda kuwa mwili mmoja, yani mfupa mmoja. Mama akamwambia ya Nneka yamejulikana. Vipi huyo mume wako wewe Mungu aliyekuonesha? Maana muda unazidi kwenda na umri pia unaenda. Wanaume wakija hapo unawakataa. Ila Ngozi akamwambia mama yake wakati sahihi bado, Mungu hajajifunua kwangu kuhusu mume wangu mtarajiwa. Bidada Ngozi akapiga goti chini na kumwomba Mungu amuoneshe huyu mtu sahihi kwake. Hataki kuingia kwenye ndoa isiyo sahihi na amechoka maneno ya mama yake, maana wachumba ni wengi wamekuja kuodisha kwao, ila yeye hajamuona mifupa kutoka kwenye nyama zake. Hivyo anamsihi Mungu amuoneshe mtu sahihi. Ngozi akapitiwa na usingizi na tunaona Ngozi yupo kwenye sherehe ya harusi na anaenda kwa mume wake mtarajiwa ambaye ni Ejiofor bana. Na mara anashtuka na akamshukuru sana Mungu kwa kumuonesha kama Ejiofor ndio mtu sahihi kwake. Baada ya hapo Ngozi akawa anampelekea chakula kila siku Ejiofor, haijalishi yupo kazini au nyumbani, lazima ampelekee. Na leo kamletea wali maharage, Ejiofor akafurahi sana na Ngozi akaaga anataka kuondoka, ila anataka amuombee kwanza. Akaanza kumuombea, ila Ejiofor anaitikia tu amen, ili Ngozi amalize kuomba, anachelewa kula msosi wake, na Ngozi akaondoka. Sasa mida usiku Ejiofor amelala, anaota anahubiri na kuombea watu. In short amekuwa mchungaji. Akashtuka na kushangaa, hii ni ndoto gani tena? Kwa fundi gereji kama yeye kuota amekuwa mchungaji, ila akapuuzia na kulala zake. Ejiofor akaenda kumsimulia ndoto yake Emeka, maana kila siku anaota yeye ni mchungaji. Anashangaa siku za karibuni ndio ndoto hizo hizo. Emeka akacheka tu na kumwambia aelewe, kwani Ngozi kila siku anamletea chakula ili ajue ni kanisani kwake, ndio sababu za hizo ndoto. Ila Ejiofor hakutaka kumuelewa mshikaji wake Chifu Emeka, akasema atafanya juu chini ajue maana ya ndoto. Ejiofor akawa anawaza sana maneno ya Chifu Emeka kuwa Ngozi anamtaka ndio maana anamletea msosi ili kujenga ukaribu. Akajiambia inabidi atesti kwanza aone kama ni kweli Ngozi anajitongozesha au la. Ila nina muda sana mwili wangu sijaufanya activation. Sasa huu ndio muda bana wa kupunguza uzito kiunoni mwangu kupitia Ngozi. Kwa hiyo hapa nifanye ili nijipigie mipasi yangu, maana nimeelemewa kwa kweli yani. Akachukua simu na kumcheki Ngozi, akamwambia ajisikii vizuri, anahisi sijui uchovu au mawazo, hivyo anataka mtu wa kuongea naye hapa geto kwake, kama ana muda aje basi. Ngozi akamuuliza kama kila kitu kipo sawa. Basi anamalizia kupika, ndani ya nusu saa atakuwa amefika geto. Vipi hujanimisi jamani Ngozi? Sasa hutaki kukaa kitandani? Maana mimi nimekumisi sana, nataka nani? Ngozi akamwambia hapana. Sasa sababu gani unaniletea sana chakula? Hutaki kunibless na nini hiyo? Mwenzako hapa sielewi yani. Usizanie mimi kukuletea msosi ukajua kuna kitu nataka kutoka kwako. Ni upendo tu. Isitoshe tumesoma wote shule ya msingi. Hivyo na mimi nimeokoka, siwezi kulala na wewe mpaka niolewe, na after hapo mwili wangu wote utakuwa mali yako. Na usizanie mimi ni binti rahisi sana kama maharage ya Mbeya, hapana. Mimi na misimamo yangu. Ejiofor akachoka kusikia hivyo.
Ngozi akaaga na kuondoka huku mchizi anajilaumu tu. Sasa alikuja kufanya nini hapa? Na kuanzia leo sili chakula chake tena, na akiniona apite mbali sana na mimi. Sasa ona sasa, mimi nafanyaje hapa? Ameniacha katika hali ngumu kama hii. Si ni ukatili mkubwa huu? Kwa hiyo namalizaje haja zangu? Kilichoendelea hapo kwa Ejiofor mimi sijui kama alikaza tu au ndio hivyo tena. Ndio hivyo hivyo. Ngozi akapeleka msosi kama kawaida gereji, ila alipofika akaambiwa Ejiofor hayupo, wakati mchizi amejificha tu hataki kuonana na Ngozi. Bidada akamwachia mchizi msosi na kumwambia atampatia akirudi, na Ejiofor akawapa washikaji zake wale wao msosi, yeye amezila. Ila mara Ngozi akaja na kumwambia Ejiofor amesahau funguo zake kwenye mfuko wa msosi. Akashangaa kuona leo chakula wanakula watu wengine. Ejiofor akajitetea kwa leo alishiba ndio akaona wabless rafiki zake. Chifu Emeka toka siku ya kwanza kule baa alitokea kumpenda Ngozi na aliona Ejiofor anazembea. Akaamua kwenda nyumbani kwa kina Ngozi kabisa kuongea na mama yake Ngozi, anataka kumuoa binti yake. Na mama akamwambia inabidi aongee na Ngozi mwenyewe. Na waliongea, Ngozi akamwambia hajavutiwa naye na sio chaguo lake. Kuna mtu Mungu amemwahidi ila sio Emeka. Hivyo asipoteze muda wake kuja nyumbani kwao. Emeka akamwambia akiwa mke wake ataishi maisha mazuri sana, atakuwa na gari lake, jumba la kifahari, ila Ngozi akamchomolea Chifu Emeka. Mapenzi sio pesa. Emeka akaenda kumwambia rafiki yake kilichotokea kwa Ngozi, ila Ejiofor akasema yeye hamtaki pia. Na mara akaja mama mmoja anamuomba Ejiofor akamwombee mtoto wake kwa kumwekea mkono ili apone. Mchizi akawa anamshangaa huyu mama, maana yeye sio mchungaji wala nini, iweje amuombee? Mama akamwambia amezunguka sana hospitali ila mtoto wake hajapona, ila aliota ndoto kuwa mtu atakayemponya kijana wake ni Ejiofor. Emeka akamwambia mama, si anataka amwekee tu mkono dogo, fanya hivyo tusepe, nitakupa hela mimi. Ejiofor akakubali na kumwekea mkono dogo, na akajikuta anatamka maneno kuwa dogo apokee uponyaji, na wakaondoka zao. Huku nyumbani mama Ngozi amekuja tena kumuulizia binti yake ataolewa lini na huyo Ejiofor maskini, maana marafiki zake karibia wote wanaisha, wameolewa, na Nneka next month anaolewa. Yeye anaendelea kuzeeka nyumbani kwake tu, eti Mungu akisema ndio ataolewa. Ana utani sana, ila yeye alikuwa na watoto watatu, mmoja wa kiume ana mali zake anaishi kwake, ila Ngozi na mwenzake wanazeeka tu nyumbani kwake. Anataka umaskini uliopo kwake autokomeze nani? Maana yupo tu kila siku anaangaliana macho tu, kukicha wanaume wakija wenye pesa anawakataa. Eti kisa yule fundi gereji ndio mtu sahihi, kaona wapi mafundi gereji wana future. Mama aliongea sana hapo kwa uchungu. Mama akaenda gereji na kumtaka Ejiofor aachane na binti yake, anataka kumuozesha na mwanaume mwenye pesa na sio yeye anayechafuka na oili kila kukicha na kutwa mzima yupo ndani ya overall. Mchizi akasema mbona yeye ana mpango naye, hivi bora alivyokuja mama mtu yeye hamtaki binti yake, amwambie asije na msosi wake hapa gereji. Ejiofor amefika kazini, anamuona mchizi wake amelala anaumwa, akachukua mkono na kumwekea kichwani na kumwombea, amepona katika jina la Mungu, na akaondoka kuendelea na kazi. Mida kidogo anakuja mchizi wake na kumshukuru na kumwambia ni kweli Ejiofor ni pasta, maana baada ya kumwombea amepata uponyaji na sasa hivi yupo vizuri. Ila Ejiofor akamwambia mbona yeye hajamuombea mtu yoyote yule. Chifu Emeka akamwambia Ejiofor mkono wake unauma, hata vidole haviwezi kunyooka, kama vipi pasta amuombee. Ila yeye alikuwa anaongea kiutani tu, na Ejiofor akamwekea mkono kama kawaida. Emeka akapona, wote wakashangaa, na Ejiofor akapata kiburi cha uzima na kutaka kufungua kanisa. Sasa hivi amekuwa pasta, akaenda kuongea na Ngozi, ila akaambiwa muda bado, inabidi aanzishe mahusiano mazuri na Mungu na kusoma sana Bible na aende chuoni kusoma mambo ya dini, kisha ndio kufungua kanisa lake. Ejiofor akasema yupo tayari, na baada ya siku kadhaa gari likawaka moto. Ejiofor ni upako tu, akakutana na kiwete akamwekea mkono kichwani na miguuni, na finally mchizi akapata kutembea tena. Ni miujiza juu ya miujiza chini ya Pasta Ejiofor, fundi gereji wetu. Watu wanajaa nyumbani kwake kutaka kuombewa, ila yeye anataka utoe pesa ndio akuwekee mkono, na kweli ukitoa maokoto anakuombea Pasta Ejiofor na unapona kabisa pasipo na shaka lolote.
Watu walioponywa wakawa wanaleta shukrani kwa Ejiofor, na leo kaletewa zawadi ya gari kutoka kwa huyu mchizi. Akamwekea mkono na kupanda zake kwenye ndinga na kusepa. Maisha ya Ejiofor yamebadilika jamani. Sio Ejiofor yule aliyetandika godoro chini. Sasa hivi anaishi kwenye kasri. Nneka akamfikishia habari Ngozi, maana alisafiri kwa sasa hivi Ejiofor ni mtu maarufu, anaombea watu wengi tena mpaka waweke appointment ya kuonana naye. Ngozi akamuuliza, una uhakika ni Ejiofor huyu huyu ninayemfahamu au? Kwani kuna kina Ejiofor wangapi jamani? Bibia akaenda hadi mjengoni kwa Pastor Ejiofor, ila mchizi amelewa balaa. Ngozi akamwambia, hivi sivyo ulivyopasa kutumia zawadi ulizopewa na Mungu kusaidia watu, ila wewe unatumia katika mambo ya anasa. Mungu hapendi hivyo, tumia vizuri zawadi yako. Ejiofor anamwambia, wewe unajua nini kuhusu zawadi yangu hapa? Na hapa na mpango wa kuita watu wa BBC na CNN waje kukava story yangu ya miujiza, ila wewe hujui chochote. Ejiofor kazi zikamzidia sana, watu wanataka huduma yake. Hata akiwa kwenye gari anapokea simu, anawaombea watu, simu yake muda wote inatumika tu. Emeka akaenda kuonana na Ejiofor, ila pasta anajifanya amjue rafiki yake. Anamwambia aseme shida yake asepe. Na Emeka akamwambia alilala na binti mmoja na amemwambukiza magonjwa ya zinaa, hivyo anataka amuombee ili apone, maana kila anavyomeza dawa ndio afya yake inazoroteka. Pasta akamwambia hawezi kumshika mtu mzinifu, hivyo akanunue kitambaa au aje na mafuta ayaombee ili apone. Emeka anashangaa Ejiofor huyu huyu leo anamletea dharau kisa ametoboa. Akasema fresh tu. Ejiofor akiwa njiani akatokewa na mtu na kumwambia Mungu amemtuma kuja kumpa onyo, maana alimjua tokea tumboni kwa mama yake na alipozaliwa akampatia zawadi, ila badala ya kukaa chini na kufahamu jinsi ya kutumia zawadi hiyo, ila yeye ndio anatumia kama chance ya kukusanya utajiri na kulala na wanawake. Ejiofor akamwambia, wewe usinitishe, kwanza hii ni zawadi yangu kutoka kwa Mungu na sio yako, hivyo naitumia jinsi vile ninavyotaka na hakuna wa kunipangia. Na akashtuka usingizini akajiuliza hii ni ndoto itakuwa inaashiria kitu gani? Asubuhi msaidizi wake anakuja na kumpatia taarifa kuwa mtoto wake chifu aliyemwambia baba yake akamwekea mkono atapona amekufa. Na chifu anaamini amemdanganya, hivyo atoke nje mara moja, la sivyo anabomoa kasri lake na watampoteza mazima. Hakuna mtu atakayesikia kama kuna mtu alikuwa anaitwa Ejiofor wala nini, hivyo ajisalimishe nje. Na taarifa zikasambaa kuwa pasta ni muongo na sasa hivi yupo polisi. Alivyosikia hivyo Ngozi akachanganyikiwa, na baada ya kuachiwa huru akaenda kwa Ngozi kuomba hifadhi na akatubu na kumrudia Mungu wake, na akasema atatumia vizuri zawadi aliyopewa na Mungu kuwasaidia watu ipasavyo. Na akaenda kuonana na rafiki yake Emeka ambaye ni mgonjwa, akamwombea na mchizi akapona. Na akaenda kujitambulisha kwa mama yake Ngozi anataka kumuoa binti yake, na mama akakubali na akawa wanashikana katika huduma pamoja ya kuwaombea watu. Na finally ndoto ya Ngozi ikatimia kuolewa na Ejiofor. Ijapokuwa imekuwa muda mrefu, amepitia changamoto nyingi sana, ila leo anaolewa na mtu ambaye Mungu alimwahidi kuwa naye. Na mida usiku Ngozi akamtunuku Ejiofor kama alivyomwahidi, siku akiolewa naye tu basi atampa mwili wake. Na mzigo unaishia kwa Emeka kumpatia rafiki yake Ejiofor funguo za supermarket yake mpya kama zawadi tu iwe ya kwake, na aitumie vizuri kama zawadi aliyopewa na Mungu ya kuombea watu wenye shida na matatizo mbalimbali. Waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote sura ya 4 aya ya 10 inasema, kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumie kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Hadi kufikia hapo nimeumaliza huu mzigo wa kuitwa The Gift Within. Tukutane kesho kwa kazi zingine. Mimi ni Majis Junior. Ciao.